Karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study kinaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kuingia na kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo kama Alhamisi zingine zote, kipindi chetu huwa tunakutana kila Alhamisi kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili, na siku za Alhamisi ya mwisho wa mwezi tunakuwa na kipindi maalum cha maswali na majibu, na kipindi hicho huwa kinachukua muda wa dakika 90, maana yake kuanzia saa 1 mpaka saa 2:30 usiku. Basi dawati la Umoja Bible Study linamshukuru Mungu kwamba tunapata kibali kingine tena. Basi na bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe kichwa cha somo letu la leo na kumkaribisha mwalimu na pia kutupa mtizamo na jinsi tunavyoendesha Bible Study. Karibuni sana. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Dada Prisca kwa kukaribisho, na niwakaribishe wengine wote katika kipindi chetu cha Bible Study. Kwa siku ya leo tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea na sehemu ya pili ya title tulikuwa tumeanza last week ya kukumbusha, basi inaitwa kuimarisha mahusiano mazuri, kuimarisha mahusiano mazuri. Wiki jana ilikuwa ni sehemu ya kwanza, tulijikita katika ndoa. Siku ya leo ni sehemu ya pili ambapo tutajikita zaidi katika watoto. Kwa siku ya kwanza ama niseme part 1 tulifundishwa naye mtumishi wa Mungu Mchungaji Anderson Kashaa pamoja na mke wake Mama Janet Kashaa, wote kutoka pale Alabama. Na mshukuru Mungu kwamba tulikuwa nao tena kwa siku ya leo katika sehemu ya pili. Walianza kusoma ile Mwanzo 2:18, tulisoma mistari mingine 7 kutoka pale na tukapata ufafanuzi kwamba kulikuwa kuna misingi mitano ambayo walifundisha katika ndoa, ikiwemo upendo, ikiwemo wajibu wa mwanamke katika ndoa pamoja na wajibu wa mwanaume katika ndoa. Tulifunza kuhusu umuhimu wa maombi katika ndoa na tulimalizia katika msisitizo mkubwa kabisa kwamba mawasiliano ni kitu muhimu zaidi katika kujenga ndoa. Na wakaribisha kwa hivi sasa katika sehemu ya pili, wataingia katika sehemu hiyo kama nilivyosema ya watoto. Na kumbuka basi laini zetu wote zipo katika mute kwa hivi sasa. Dakika kama 43 kuanzia hivi sasa tutaingia katika maswali na majibu katika utaratibu ule tuliozoea na ambao utatangaziwa. Basi bila kupoteza muda, naomba nikaribishe mtumishi wa Mungu Mchungaji Anderson Kashaa pamoja na Mama Janet Kashaa. Ataanza kufungua kwa sala, atatoa summary kidogo tulipoishia, tutaingia katika sehemu ya pili. Karibuni sana watumishi.
Amen. Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu Jerry. Basi naomba tumshukuru Mungu. Baba Mungu, katika jina lake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, tuko mbele zako saa hii. Asante Mungu mtakatifu kwa sababu mbingu umezifungua kwa ajili ya kutumiminia neema yako e Bwana inayopatikana katika maneno yako, na umesema katika neno lako ya kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini neno lako halitapita kamwe, ya kwamba neno lako litaweza kufaulu nyakati zote. Tunakushukuru katika wakati huu e Bwana, tunaposhirikiana neno lako, na neno lako linasema kwamba tunaposhirikiana sisi kwa sisi, damu ya Yesu Kristo inatusafisha na kututakasa.
Yes.
Asante e Bwana, tukabariki kazi yako sahihi ambayo iko mbele yetu, pamoja tukitafuta kujiingiza katika kukujua zaidi.
Yes.
Tunasema asante ni katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Amen. Basi
Amen.
Amen.
amen. Amen. Basi nichukue nafasi ya kwanza kabisa kumshukuru mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja. Asante sana Mchungaji Nasua, beba maono haya, na tunapenda kujua kwamba tunakushukuru hata sisi ambao tumeendelea kupata nafasi ya kuweza kufundisha hapa. Asante sana, na tunashukuru uongozi wote wa kanisa. Na nimeambatana hapa katika kufundisha katika jioni ya leo tena na mke wangu, ambapo sisi wote pamoja mimi na yeye tumebobea kwenye maeneo haya ya sio kwenye ndoa tu, lakini hata kwenye maeneo ya malezi na kwenye maeneo pia ya familia, ili kuweza kufanikisha katika maeneo yote haya. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake vile ambavyo ameendelea kututumia mpaka wakati huu. Katika jioni ya leo tunakwenda kuingia kwenye sehemu yetu ile ya pili ambayo tumeita kuimarisha mahusiano mazuri kwenye eneo la watoto.
Tungeweza kusema kwamba kuimarisha mahusiano mazuri na watoto, wazazi na watoto, kwamba kuna kiwango fulani cha mahusiano ambacho kinahitajika kiwepo ili ule mpango wa awali wa Mungu wa kuweza kuendelea kutufanya tuweze kuendelea kufanana na Yesu siku baada ya siku. Anasema kwamba kutoka utukufu hadi utukufu kiweze kufanikiwa. Neno la Mungu linasema huko kwenye Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 na 27 pale, kwa kifupi tunaweza kusema kwamba linasema kwamba Mungu akasema kwamba tufanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo sisi sote tumefanywa kwa mfano wa Mungu, na ni kwenye kule kufanywa kwa mwanzoni kwenye upande ule wa kutengenezwa. Lakini kwenye kuendeleza mtengenezo huo, Mungu anatumia uzao wa jamii na watoto. Kila watoto wanapozaliwa, basi ni katika mfumo huo huo ambapo Mungu ameshaweka mpango wake wa kurithisha mfumo na utaratibu kuhusu namna ya kulea watoto, ili watoto wakaendelee kukua na kuendelea kuongezeka katika viwango vya kufanana na katika kufanana na Yesu, maana ndiyo lengo lake kwamba tumeumbwa kwa mfano wake. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao Mungu ameweka na ndio ambao tutakaokuwa tunaendelea kuangalia katika wakati huu. Neno la Mungu linatutangulia linapo kule kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 4 mstari wa 9 pale. Kumbukumbu la Torati mlango wa 4 mstari wa 9 anasema, lakini jihadhari nafsi yako ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Wajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Huo ni mpango wa Mungu wa kulinda, kuhakikisha kwamba hayo maagizo yanarithishwa katika jamii kutoka kwa wazazi kuendelea kwa watoto na watoto wa watoto wao na kadhalika, ili kuhakikisha kwamba yanaendelea kuwepo hapo katika jamii, kwa sababu Mungu anao muundo kuhusu watu wake ambao anakusudia. Haleluya.
Amen.
Na pia kwenye Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa 6 mpaka wa 7, Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa 6 hadi wa 7 inasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe wafundishe watoto wako kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Mlango huo wa 6 na wa 7 tu, na sehemu hiyo nyingine inaendelea pia, anaendelea kuweka mkazo huo kwamba tunahakikisha kwamba tunaendelea kuyanena hayo maneno, hayo maagizo ambayo Mungu ametupatia kuhusu namna ya kuenenda mbele zake na kuenenda kati yetu sisi kwa sisi. Tujue kwamba vile ambavyo Mungu ametutengeneza na ametuweka ili kuhusiana kisahihi na yeye, na pia kuhusiana kisahihi kati yetu sisi kwa sisi kama binadamu. Na ndio mpango wa Mungu, na ndio hata kule kwenye amri za Mungu nakuta kwamba kuna sehemu ambazo zinahusiana na uhusiano wetu, mahusiano yetu na Mungu na mahusiano yetu kati ya sisi kwa sisi. Kwa hiyo kwenye sehemu hii ya sisi kwa sisi kuna sehemu hiyo ya kuhusu wazazi na watoto ambayo ndio tunaiangalia katika wakati huu. Kwa hiyo kuna maagizo hayo ambayo yamewekwa, na lengo ni ili kuhakikisha kwamba watoto kila mahali ambapo wanapokuwa na jambo la kuwawahi watoto wakiwa bado wadogo sana ni la muhimu. Maana najua kwamba kama wazazi labda wakati mwingine tumefikiri kwamba wakiwa wadogo sana hawawezi kujifunza kitu, lakini wanakamata vitu tangu Actually sasa hivi imeendelea kuhakikishwa kwamba hata bado wakiwa tumboni wa mama zao wanajifunza na wanapokea vitu, wana uwezo wa kuhisi hasira, wana uwezo wa kuhisi malumbano na kadhalika na kadhalika.
Tuwaombee. Amen. Yes.
Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba tunawawahi mapema sana tangu wakiwa tumboni mama zao, lakini hata wakiwa wameshazaliwa tuhakikishe kwamba tunawawekea wigo wa mazingira ambayo hakikisha kwamba wanakaa katika, wanakuwa influenced au wanajazwa na maneno haya ya Mungu au maagizo ya Mungu ambayo tumesoma hapo.
Mm. Mm.
Na tumeweza kuangalia kwamba kuna njia mbalimbali katika jamii zetu leo ambazo tunaweza tukazitumia, ambazo zipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaendelea kuwa katika mazingira ya neno la Mungu, kwamba tuhakikishe kwamba hawafikii mahali ambapo labda ulimwengu ukawa unajaribu kuwachukua.
Amen. Mm.
Tujue kwamba wanagombaniwa, watoto wanagombaniwa katika nyakati tunazoishi sasa hivi. Kuna kama mashindano, ni kwamba ulimwengu unawagombania, na inabidi na sisi pia kama wazazi basi tusimame katika nafasi yetu, tuhakikishe kwamba tunaweza kusimama na kufanikisha ili watoto hao wasiibiwe au kuporwa na adui.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwenye eneo hilo tuliweza kuona kwamba kuna njia mbalimbali ambazo waweza kuzitumia au kuhakikisha kwamba tunazitumia ili kuhakikisha kwamba watoto hao wanaendelea kukaa katika mazingira hayo ya neno la Mungu. Tumeweza kuona kwamba kuna sehemu ile ya kushirikiana nao tangu wakiwa wadogo, kwenye sehemu ya kuwashirikisha kwenye sehemu ya neno la Mungu na kujifunza neno la Mungu na maombi na kufanya maombi pamoja nao, alafu pia na kwenda nao kanisani.
Amen. Mm.
Hayo ni nazungumzia maeneo ambayo ni practical, ambayo tunajua wote katika siku zetu za leo, na nimehakikishwa kwamba watoto wazazi na watoto wakiwa wametimu pamoja na katika kusoma neno la Mungu au kujifunza neno la Mungu na kufanya maombi pamoja, na hata wazazi kushirikiana katika au kwenda pamoja na watoto kanisani, basi inawajengea watoto mazingira mazuri sana hapo ambayo wataweza kuendelea katika kukaa katika maneno ya Mungu.
Mm. Amen.
Lakini pia tuweze kujua kwamba kuna maeneo mengine ambayo siku hizi yapo ambayo inabidi pia tuhakikishe kwamba kwenye maeneo hayo pia tumejikita vizuri.
Mm-hmm.
Wakati huu ambapo tuko sasa hivi kuna maeneo ambayo inaitwa online, na hizo ni sehemu ambazo ni
Mm. Media.
ambazo adui sasa anatafuta sasa kutushinda sisi katika maeneo hayo, lakini inabidi tuwe macho tukijua kwamba hata katika maeneo hayo tuna wajibu kuhakikisha kwamba maeneo yale ambayo watoto wetu wanaweza wakaingia au huko kwenye internet au kwenye au hata kwenye media, hata kwenye TV, maana tunaweza tukawawekea kama wigo na kuhakikisha kwamba tumewaruhusu tu maeneo yale ambayo tuna uhakika kwamba watakuwa salama. Maeneo yale ambayo tunajua kwamba hawawezi kuwa salama, basi tuhakikishe kwamba hatuwaruhusu kuingia sehemu hizo. Lakini pia tuwe na uwezo, maana kuna uwezo wa kutrack, na huku kutrack si kwa sababu ya kuwaumiza, maana neno la Mungu pia linatufundisha kwamba tuwajengee nidhamu na tuwafundishe pia kwa upendo, kama ambavyo neno la Mungu pia linavyotuambia huko kwenye kitabu cha Waefeso mlango wa 6 mstari wa 4. Waefeso mlango wa 6 mstari wa 4, pale ambapo neno la Mungu linasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Mm. Amen.
Narudia tena, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Amen.
Kwa hiyo hapo kama tunapoona kwenye huo mstari hapo ni kwamba ni kweli ambao wametajwa ni akina baba, lakini ni kwa sababu wao ndio kama wawakilishi wa Mungu kwenye sehemu ya kwanza, lakini wana hizo wao wake zao. Na pia ingewezekana pia kusema hivyo kwa akina mama, maana akina mama pia wanalo jukumu hilo, ndio, lakini hapa wamewekwa tu kama wawakilishi wa wote. Na anasema kwamba msiwachokoze. Kwa hiyo kuhusu akisema kwamba msiwachokoze, ana maana kwamba muwapende. Najua kwamba wale watu ambao tunawapenda hatuwachokozi chokozi, tunawatakia mema, tunawatafutia kufurahi na kadhalika. Kwa hiyo imewekwa kabisa na Mtume Paulo hapa amesema, ameweka wazi kabisa kwamba msiwachokoze watoto. Na nijua kwamba wakati mwingine kama tukiwa kwa Kiingereza wanasema too protective, kama tukiwa tunajaribu kuwazuia kabisa watoto wetu kwamba wasiingie katika maeneo hatarishi, basi tunaweza tukajikuta ya kwamba tunawachokoza au tunawafanyia vile isivyo halali. Lakini ni kweli kwamba inabidi kwamba tutengeneze mazingira ambayo ni mazingira ambayo ni mazingira ambayo yanafaa, ambayo ni salama, lakini pia tusiwaache wakaenda bila mwongozo. Maana tunaweza kuna wale wazazi ambao labda wanasema kwamba watajua wao wenyewe. Hapana, hapo itakuwa ni hatari kweli kweli. Kwa hiyo inabidi tuwaweke katika eneo fulani hapo na tuwajengee utaratibu mzuri na kuwaweka katika hali ya nidhamu vizuri, na tunapo hata wanapokuwa wamekosea tuwaadhibu kwa upendo.
Mm.
Kuna kuadhibu kwa upendo na kuna kuadhibu kwa ghadhabu. Tukiwa tunawadhibu kwa upendo, basi utakuta tu kwamba wataendelea kubaki kama marafiki zetu. Inabidi tufanye urafiki na watoto wetu katika eneo hilo ili tuweze kufanikiwa katika eneo hilo la kuweza kuwasaidia kujengeka katika nidhamu nzuri na mafundisho ya Bwana katika maeneo yote hayo mawili, ya kuwafundisha maagizo ya Bwana, lakini pia kuwajengea nidhamu nzuri.
Amen. Amen.
Tunajua kwamba kwa mfano kwenye eneo la kupenda kazi inabidi kwamba wazazi tuhakikishe kwamba watoto bado wakiwa wadogo tuwatengenezee mazingira ya kupenda kazi. Najua kwamba hasa kwenye mazingira labda tunayoishi katika siku za leo, tunaona kwamba labda ni kila kitu labda vingine vinafanywa na mashine. Kwa hiyo unakuta kwamba watoto hawana kitu cha kufanya, lakini tuhakikishe kwamba tunawajengea watoto nafasi au mazingira ya kuwatuma vitu fulani fulani ambavyo wanaweza kuvifanya ili nao waweze kujengeka katika kupenda kazi. Maana kupenda kazi ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kwenye maisha, kwamba wakijengewa hali hiyo ya kupenda kazi, basi hata watakapokuwa wakubwa hawatakuwa na shida kwenye eneo hilo. Kwa hiyo tuwajengee sana, tuwajengee kwenye eneo hilo.
Mm.
Tusiwaache tu labda wakawa tunawapatia vitu labda kwa urahisi. Na wakati mwingine kile kitu kingine ambacho labda wachache wetu labda tutakuwa tunafahamu ni kwamba wazazi wakiwa well off katika mambo kwa mfano ya kifedha, wakati mwingine wanaweza kujisahau na wakawa wanawapatia watoto vitu, wanapatia watoto vitu, kila akisema anahitaji hiki anawapatia, akisema anahitaji hiki anawapatia.
Mm.
Lakini hivyo vitu unakuta kwamba watoto wakipita katika umri fulani hawavihitaji tena, hawavihitaji tena hivyo vitu.
Mm. Yep.
Kwa hiyo kitu ambacho ni cha thamani ambacho unaweza kuwapatia watoto ni kuwapatia ule uwepo wako kama mzazi, kuwa nao, kucreate ambayo tunaita quality time na watoto, ili waweze kuweza kuwa pamoja na wewe na kuweza kuona jinsi ambavyo hata tunajua kwamba watoto wanajifunza kwa mfano, na vile ambavyo watakavyoona wazazi wanafanya nao vivyo hivyo.
Amen. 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 Yes.
Kwa hiyo hiyo ni sehemu ambayo naona kwamba tutahitaji tuendelee kuiwekea mkazo sana kama tutafaulu katika eneo hilo. Kama tutafaulu katika eneo hilo, itabidi tuweke mkazo kwenye eneo hilo kwa kiwango cha juu. Nasoma pia kwenye Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa 6 na wa 7 pale. Najua kwamba bila shaka nishasoma hiyo, lakini naweza kuisoma tena kwa kukazia kwamba maneno hayo tuhakikishe kwamba tunaendelea kuwapatia maneno hayo na kuwaweka katika mazingira ya maneno hayo ili wasimezwe na ulimwengu, ili ulimwengu usiwazidie.
Yes.
Kwa hiyo tukiendelea kuwaweka katika maeneo hayo, basi wataendelea kukaa katika kumjua Mungu wetu, na ni muhimu kuhakikisha kwamba kuna kumjua Mungu wetu huyu tuliyemwamini, maana kuna miungu mingine. Wasijifunze vitu kutoka kwa miungu mingine, lakini wajifunze maagizo yale ya Mungu wetu ambayo ndio ametuagiza. Kwa hiyo kuna maeneo hayo mawili ambayo nimeweza kuangalia kuhusu kujifunza neno la Mungu pamoja nao na kufanya maombi pamoja nao, lakini sehemu ile nyingine kwenda nao kanisani. Tuhakikishe kwamba eneo hilo ni la muhimu sana, kwa sababu kuna faida kubwa watoto tukiwapeleka kanisani. Kuna tofauti kama tukifanya neno la Mungu au tukijifunza neno la Mungu pamoja nao na kufanya maombi nao nyumbani, lakini kuna tofauti pia tukiwapeleka kanisani, wakafika kanisani kule wakaona kwamba kumbe wenzao pia kuna wenzao wengine ambao wanajifunza neno la Mungu kama wao na wanafanya maombi kama wao kule kanisani. Inawajengea msingi mzuri sana. Basi tunapoendelea mbele katika maeneo hayo mengine ambayo tuliona kwamba ni ya muhimu, basi nitamkabidhi sasa mke wangu ambaye yeye ni mtaalamu kwenye maeneo hayo, especially maeneo ya mawasiliano, maana yanahitajika sana na ili aweze kufanikiwa katika eneo hilo. Naomba nikukaribishe sasa.
Amen.
Karibu, karibu.
Amen, amen. Asanteni, asanteni. Asante sana Pastor Kashaa, tunashukuru. Asante dawati la Bible Study. Haleluya. Sasa tunaendelea na kuimarisha mahusiano mazuri kwa ajili ya watoto wetu. Unaona Pastor Kashaa umeshakava mahali pazuri mno, kwa sababu mimi nitaenda mahali ambapo tunaongelea mambo ya kuwa na mawasiliano mazuri na watoto wetu, kama jinsi ambavyo umeeleza kabisa kabisa. Sisi ni barua, sisi ni barua ambayo watoto wanatusoma vizuri sana. Yaani watoto wanatusoma sisi kuliko wanavyosoma kitu chochote kingine kile. Yaani kila kitu utakachokifanya baba, mama, jua kwamba mwanao anajifunza.
Amen.
Kama jinsi ambavyo tunavyosema sijui tulianza na ndoa tukasema jamani, jamani, mawasiliano mazuri, kukaa vizuri kwenye ndoa, watoto wanajifunza maisha ya ndoa hakupitia sisi. Unaweza kukaa hapo ukamwangalia mwanao ukasi haelewi unafanya nini, anajua vitu vyote anavyovifanya. Na ndio maana huwa ninapenda sana kusema kwamba ni vizuri kuwa na mawasiliano mazuri kabisa na mtoto wako. Mnakaa, mnaongea, unamtafuta mwanao, mnakuwa na muda mzuri wa kuongea na wanao. Tafuta muda mzuri sana wa tafuta muda, yani nasema sio muda ule wa haraka haraka tu mtoto ametoka shule, habari za shule nzuri, unaelewa homework, kafanya homework. No, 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 no. Tafuta siku nzuri ambao una muda mzuri, naambia mwanangu, kama baba una mtoto wa kike, unasema mtoto wa kike, naomba nani, binti yangu, naomba leo tutoke mahali tuongee. Kama una mabinti watatu kama sisi Mungu ametujalia tuna mabinti watatu, wote wamekuwa wameondoka, sasa hivi tumebaki wenyewe, mmoja ameolewa, haleluya, mwingine anaolewa mwaka huu, thank you Jesus. Karibu tutabaki vizuri vizuri kabisa wenyewe, lakini Mungu ni mwaminifu. Yaani unawatoa huyo mtoto mmoja mmoja, unatoka naye, unaongea naye, wala huhitaji kufanya vitu vyovyote vile. Sometimes hawa watoto mnaweza mkasema hawa kina Pastor Kashaa na Mama Kashaa ni wazee hawa, unajua tena nini na nini. Tuna mtoto mmoja tumemzalia Tanzania, watu wawili tumewazaliwa Marekani. Kwa hiyo of course kipindi chetu cha kulea watoto, generation yetu ilikuwa sio kabambe kama hii generation ya sasa hivi. Generation ya sasa hivi tunawaombea sana wazazi kipindi hiki, kwa sababu Kuna mambo, kuna media, kuna mambo mengi ambao watoto wanajaziwa, kuna mambo mengi ambao watoto wanakutana nayo. Kwa hiyo tusipokuwa na time ya kukaa nao na kuwasikiliza, kwa sababu wakati mwingine watoto wala hawapendi wewe yani utoe jibu wala haraka haraka, wanataka tu mtu wa kuwasikiliza, si ndio Pastor Kashaa? Hata sisi tulivyokuwa na mabinti yetu wanataka uwasikilize, wanaongea, wanasema kulikuwa kumetokea hiki, kumetokea hiki, baba nilifanya hivi na hivi. Unamsikiliza mwanao ambalo unaweza ukamjibu, unamjibu, usipomjibu unamwambia nipe time nimuombe Mungu, nikipata jibu nitakwambia. Sio lazima uwe na solution ya haraka haraka. They just need you kuwasikiliza. Ambao mna watoto wadogo, always ninasema tafuta muda wa kuongea. Hii nimerukia kwa watoto wakubwa, lakini hebu nianze pale kwa watoto wadogo. Kwa watoto wadogo, tafuta muda wa kukaa na watoto wako wale wadogo, ongea nao. Mama una sehemu, baba una sehemu. Tulisema kwamba kuna connection kati ya mtoto wa kike na baba yake, connection kati ya mtoto wa kiume na mama yake, kama jinsi ambavyo wanavyosema. Lakini pia hatuwezi kusema kwamba hiyo ni connection moja kwa moja. Hata mama una nguvu na watoto, kwa wale masingle mother, kwa wale ambao ni masingle father, una nguvu, una power ya watoto. Vitu vyote unavyoongea na watoto, hata kama mtu mwingine atamfundisha mwanao, lakini mafundisho yanatoka kwa baba na mama yana power, yana upako ambayo hayatoki. Hata kama mtoto umemwambia nini, umeongea, kumbuka kwamba maneno yako yana nguvu. Na ndio maana katika mawasiliano ni vizuri kuangalia wakati tunaongea na watoto wetu, wakati tukiwa tumekasirika, ni vizuri tuangalie, tusiongee vitu vya ajabu. Ukiongea vitu vya ajabu hakimuondoki huyo mtoto. Unaweza ukakaa ukamwambia, ona huyu akili zako zimejaa tu maji, unafikiri labda unaongea tu labda kwamba kumfanya ajisikie, lakini hicho kitu hakitamtoka. Oh, you are not gonna be nothing. The way you are doing, you are not this and this. Alafu kuna kitu kingine tena ambacho tunapenda kuwaambia watoto wetu. Tunapenda kuwaambia maisha ambayo tumeishi sisi kule nyumbani, kama kuwatishia maisha. Hiyo haisaidii. Haisaidii kabisa. Tunatakiwa kwenye generation waliokuwa nayo ili tuende nao, tuwasaidie, tuwasikilize na tuwasaidie. Na tunawasaidia kwa namna gani? Tunawasaidia kwa kuwa marafiki bila kuwajaji. Kama una tabia ya kujaji mwanao haraka haraka, tulia, kwa sababu wakati mwingine unapomjaji unamfunga. Siku nyingine akiwa na kitu cha kutaka kukuongea na wewe hataongea. Lakini tukiwaachia, tukawapa nafasi, tukawapa time, tutajua watu wetu wana go through kiasi gani, tutawasaidia, tutaongea nao maneno mazuri. Na ninakwambia baba unayenisikiliza, mama unayenisikiliza, tuna watoto hapa, tuna mabinti. Kuna wakati sisi tulikuwa tunaongea tunaona kama vile maneno yetu yanatoka yanaenda hapa, lakini walirudi wakatuandikia barua, si ndio Pastor Kashaa? Wakishukuru kwamba tunashukuru kwamba mliongea haya maneno, uliongea haya maneno. Na nilishatoaga mfano kule zamani, lakini sasa hivi nitaurudisha tena. Kuna wakati huyu binti yetu mkubwa alikuwa kidogo na matatizo kwenye ile hali ya kwenda uteenager na kitu pale, na kuna mambo shida kidogo kidogo na pressure za shule na pressure na marafiki na nini. Lakini kuna siku wakati mwingine baba yake anaongea anasema, baadaye ya kuona yale makosa, yeye alikuwa anamwambia jinsi ambavyo alivyo ni binti mzuri, Mungu amempa binti mzuri na amempa binti ambaye atasoma vizuri, atamaliza shukuru, atamaliza elementary, atamaliza high school, atamaliza college. Na wakati wako elementary tunawakiria maneno mazuri, tunawaambia sisi hatuoni huo ubaya na tunawajua kabisa nyinyi ni watoto wazuri na mnaweza kabisa ku overcome hiyo. Mimi wakati nilikuwa nawashukuru wanangu, nawaambia jamani, mimi nawashukuru kwa sababu najua kuna challenge nyingi mno huko shuleni, kuna challenge nyingi mno. Kwa hiyo mkiamua, mkichagua, mkachagua kwa mkawa na uamuzi wa kuchagua vitu vizuri, tunashukuru Mungu na tunasema asante. Na pia tunasema kwamba ni vizuri pia mtusaidie sisi. Ni vizuri kuwaambia watoto wako, jamani, hebu tusaidieni ili tuwe wazazi wazuri kwenu, kwa sababu wakati mwingine pia watoto wanatusaidia. Watoto wanakuambia kabisa, baba, mama, mimi mwanangu alinisaidia. Sitasema uongo. Mimi nilikuwa napenda kuyeli, si ndio Pastor Kashaa? Nilikuwa napenda kuyeli, siku moja ilibidi niombe nisikilize na mimi hivi ndo nasemaga vikao vya familia ni vizuri, maana mimi nilikuwa napenda sana kuyeli. Siku moja nilikuwa kaa vikao vya familia, kabinti kangu akiwa na miaka 5 kakasema, mama, kwanza nitatoa mfano, ngoja nitoe hii example, labda itamsaidia mama mwingine. Nilikuwa napenda sana nikiingia humu ndani, yani nikitoka kazini saa 9 ile nimechoka, si saa 10 nikiingia ndani ya nyumba nikute kusafi. Sasa mara nyingi wanangu walikuwa wanajua mimi sipendi, kwa hiyo nikiingia walikuwa wanafanya Shughuli zao haraka haraka, wanafanya shughuli zao haraka haraka, wanasafisha. Mimi nikiingia tunakuta vitu viko salama. Kuna siku sana nilikuja mapema. Nilipokuja mapema nikafungua mlango. Nilipofungua mlango, huyu binti yangu mdogo akafungua mlango, alikuwa mdogo, alikuwa na miaka 5, akafungua alafu akaniambia, "Mama, just give us 2 minutes. Please don't yell. Give us 2 minutes." Alafu akafunga mlango, kanifungia mimi nje. Mimi huko nje nilipata somo langu. Nikasema, what I'm doing, ninawafanyia nini wanangu? Wakasafisha haraka haraka, wakasafisha, alafu baadaye wakanifungulia. Tangu siku hiyo hata wanangu wanajua, nilisema sitakaa niyell, sitakaa nipige kelele, nikikuta uchafu, nikikuta mabook bag yako wapi, sijui manini, mavitabu na walikuwa wanawapanga makazi mengine, sio mavitu gani wanachora chora, wanapanga kwenye floor hata pa kupita. Nikasema nitajifunza, nitanyamaza. Na hata wakati tulikuwa tunakaa kikao, wakasema jamani, kule kuyell kuna yani sisi tutakuwa tunauoga, hata tunaogopa tukuambie nini, tunaogopa kwa sababu una yell. Lakini baadaye nilipokaa kwenye kikao nikaambiwa kuyell, nikapunguza, na mimi nikaanza kuwasoma wanangu ili waniambie na mimi, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama wanao wakikuogopa, especially kizazi cha sasa hivi. Sasa hivi generation tunayoenda sasa hivi sio generation ya wanao wakuogope. Kama wewe ulilelewa na baba anayefokafoka kule nyumbani na ukapona, ilikuwa ni generation ile ya kule. Generation hii ni generation ambayo adui pia anaitumia kwa namna mbaya mno. Unaweza ukafokafoka ukafokafoka, mtu akaenda kumuuliza mtu mwingine ambaye wala hamfai na akampa advice nyingine ambazo sio nzuri, au ukafokafoka mtoto akafunga akajaza vitu akaanza kuingia kwenye mambo ya mental health huko ambako mimi hata sitaki kuingia sana. Akaanza kuhuzunika, akaanza kuona kama vile hafai, baba hanifai, mama hata hataki kunisikiliza, kila mtu akija hapa na kelele, kila mtu ana kelele. Sasa tunatakiwa Mungu atusaidie. Kwa kweli kipindi cha sasa hivi kulea watoto tunahitaji hekima ya Mungu. Yakobo 1:5 anasema ukipungukiwa na hekima, kwa kweli hebu muombe Mungu akupe hekima, especially kipindi cha sasa hivi ni kuomba hekima ya Mungu, kwa sababu watoto wetu pia, kama jinsi ambavyo nilisema ndoa zetu hazifanani, hata kulea watoto pia hatufanani. Watoto wako tofauti, na kila mtu mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Ukimlea kwa namna hiyo ndio anayokuwa, na mwanao alivyo hivyo ndivyo ulivyomlea. Kwa hiyo sasa usimlaumu mwanao, kaa chini na kusema, Mungu naomba unirehemu, unipe hekima hapa nilipofikia, hichi kipindi kilichofikia sasa hivi nifanye nini? Na Mungu atakusaidia, atakupa hekima ya namna gani kumjibu mtoto, ni ya namna gani kumsaidia mtoto kama yuko kwenye mambo mabaya, kwa sababu tumesema hata watoto wetu hata kama tumewafundisha mambo mazuri na bado wameyakataa, lakini bado ni upendo tu ndio utakaowatoa watoto kule, bado ni upendo tu ndio utakaowarudisha watoto kwa Yesu wetu. Yaani bado ni upendo tu ndio utakaowafanya watoto wetu waone kwamba hey, hebu nione huku kwa kina huyu baba na mama wanasema kuna wanamjua Mungu, hebu tuone inakuwaje. Ni upendo tu ndio utakaowarudisha kwa watoto wetu. Tuwafundishe watoto wale wadogo sasa, wamama ambao mna watoto wadogo na wababa ambao mna watoto wadogo, labda nitarudia, lakini hata tena nirudie tu kwa mtu ambaye hajasikia. Ni kazi yetu sisi kuwafundisha wale watoto wadogo kujua kwamba Mungu amewaumba wao kwa ustadi, ni watoto special. Kama una mtoto wa kiume unamwambia kabisa yeye ni mtoto wa kiume, Mungu amemuumba, yuko special. Mtoto wa kike, Mungu amekuumba, uko special. Sema hayo maneno again and again. Chukua ile ni Zaburi 127 mstari wa 3, uandike, weka kwenye friji, weka kwenye babafu yao, ili wajue kwamba jinsi walivyo Mungu aliwaumba kwa ustadi. Hakukuwa na kukosea wala hakukuwa na kuota ndoto wala hakukuwa na umeteremka tu huko hapo umekosewa. Hakuna. Mungu amekuumba kwa ustadi. Nani atakayemhakikishia mtoto? Ni mzazi. Mzazi unamhakikishia mtoto bado mdogo, hata akikutana na mambo mengine huko shuleni, hakuna kitu kitakachomrudisha, kwa sababu anajua mimi nilishaambiwa hivi nilivyo, mimi niko special, nimeumbwa vizuri kabisa na Mungu, niko special. Alafu pia katika mambo ya watoto wadogo, wamama ambao tunakaa karibu na watoto wadogo na wababa, Tuwafundishe watoto ili wasichezewe, kwa sababu kwa namba kubwa ya watoto kuchezewa hapa Afrika na hapa katika hizi nchi na Tanzania siku hizi napo kumeanza. Zamani tulikuwa hatunaga hiyo, sasa hivi kumeanza. Watu wazima kuwachezea watoto ni wengi mno, tena wanachezewa na wale watu ambao ni wa karibu mno na sisi, karibu mno na sisi. Mtu anayemuita uncle, mtu anayemuita sijui nani, auntie nani, ndio wanaowachezea. Lakini ni nani atakayewafundisha watoto ili wajue kwamba mtu akinishika hivi na hivi na hivi sio vizuri? Ni wazazi. Mzazi unatakiwa umfundishe mwanao ajue kabisa kwamba kuna sehemu ambazo hatakiwi kushikwa na mtu yoyote. Hata mama unamwambia, hata mimi ni mama yako, lakini sitakiwi kukushika hizi sehemu. Hizi sehemu unatakiwa ufanye usafi mwenyewe. Hakuna mtu anaruhusiwa kukushika. Hakuna mtu anaruhusiwa kukukisi mdomoni. Kuna wazazi wengine mnapenda kukisi watoto wenu mdomoni, mimi siwalaumu. Sawa kabisa jamani. Kisi mwanao, hagi mwanao, mwambie mwanao ninakupenda, this is good. Lakini mwambie mtu mwingine haruhusiwi kukufanyia hivyo, kwa sababu iko siku mtoto ataendelea aende mahali pengine, mtu naye amkisi mdomoni aone tu ni sawa. Lakini ni vizuri tuwaweke watoto wetu katika maadili ya kuwasiliana nao na kuwafundisha. Na jukumu la kuwafundisha ni sisi, kama mstari aliosema nani Kumbukumbu hapo 6. Sisi ndio tunatakiwa tuwafundishe watoto wetu wazazi. Kanisa lina sehemu yao, Sunday school ina sehemu yake, shule ina sehemu yake, lakini wazazi tuna sehemu kubwa kubwa, na tunasema kabisa maneno yetu tunayoyaongea tunayaweka muhuri, si ndio Pastor Kashaa? Tunasema Mungu, leo tunaongea na watoto wetu, tunaomba haya maneno yawekwe muhuri. Biblia inasema nani, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hata nini,
Mithali 22 mstari wa 6, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee.
hata kama mzee. Kwa hiyo hata atajigonga gonga gong gong gong, lakini kwa Yesu atarudi. Tunasema kabisa tunaenda mbinguni na watoto wetu. Tunawatangazia watoto wetu, huendi kokote mwanangu, wewe si unavuta mavitu gani, unavuta mavitu gani? Tuna testimony hata mama mmoja mwanae kwa kila akimbeba anavuta sigara, anaendelea kumtia moyo tu, anaendelea kusema mwanangu, wewe utamtumikia Mungu, mpaka siku akamwambia mama, nimeacha. Kwa upendo, lakini sio kwa kufoka, sio kwa kufukuza watoto. Hatufukuzi watoto, tunawafundisha, tunawaombea, tunawajenga katika neno la Mungu. Kwa hiyo jamani, katika mawasiliano nafikiri nimekava katika hiyo kitu ambacho nimeomba hapo. Sasa kuna kuweka mipaka. Wazazi tunatakiwa tuweke mipaka pia katika mambo ya kulea watoto wetu, boundary. Yaani kwa kweli hicho kitu ni cha muhimu mno, especially wa baba. You are the leader, si ndio Pastor Kashaa? You are the leader of the house. Lazima uweke, kila nyumba ina king na queen. Watoto wajue kabisa kila nyumba ina king na queen, na king ana masharti yake, si ndio? Unaweka boundary zako, unawaambia watoto okay, katika hii nyumba Jumatano, najua siku hizi kuna siku wakati tulikuwa tunaongea na wazazi wengine wanasema kuna soka, kuna football, kuna hiki, kuna kile, kuna kile, kuna kile, lakini kuna siku ambayo iko available jamani, ipo tu ambayo iko available, ambayo unasema okay, this siku hii itakuwa ni siku ya fellowship, au tutakuwa tuna meeting na fellowship, yani tutakaa tusome neno la Mungu, tupeane testimony, tukae hapa tujue kila mtu wiki nzima hii amepitia wapi. Kwa hiyo hii naiandika hapa, unaiweka pale. Kwa mfano mateenager ukiwaambia mapema wanaweka kwenye schedule zao. Usimshtukize tu teenager anajitokea na mambo yake, unamwambia wewe leo kaa hapa tuna maombi. Hiyo haiendi hivyo. Tumesema kuwa marafiki, kumbukeni. Ukiwa rafiki umshtukizi tu mtu kasha hapa nyumbani kwangu tufanye maombi. Unamwambia mapema kwamba jamani, naomba tu hii ratiba iende hivi. Hapa nyumbani naomba saa 4 ikifika kila mtu awe ameingia nyumbani. Unaweka hivyo. Kama ni mambo ya dating, mzazi na mtoto wako pataneni. Najua tunakuwa katika nchi ya Marekani ambayo tunatofautiana sana. Na sisi tuliwaambiaga watoto wetu, haijalishi nchi nzima ya Marekani inaruhusu kudate mtoto akiwa na miaka 12 tu 13. Haijalishi, lakini according to the Bible hakuna mahali popote panaporuhusu mtoto kuwa na relationship yoyote na kijana yoyote kabla hajaolewa. Kwa hiyo you don't need any boyfriend, you need a friend. You can have friend even 10, even 100.
But one person ambaye ni yeye tu peke yake, tulikuwa tuna mistari ambayo hakuna kitu kibaya kama kukaa na mtu kama huyo, na hiyo dhambi ni kukimbia. You don't need to stay there. Tukawa tunawaambia watoto wetu pia kufikia mahali pa kumsikiliza mtu na kutaka kufanya kitu tendo la ni sexy, sio feeling, is a decision. Maana mtu mwingine anakwambia hiyo ni feeling tu, huwezi kuizuia. No, is a decision. Na unajua kabisa ninavyofanya hivi nafanya kinyume na Mungu wangu, kinyume na wazazi wangu, kinyume na kanisa langu. Vitu vyote hivyo naviweka vitatu pale, kwa sababu wakati huo sasa sisi hatupo, lakini Mungu yuko pale anakuona na shetani yuko pale anakuangalia. Unamwambia mwanao, unaamua mwenyewe sasa unataka umpendeze nani. Nakwambia hivyo vitu vitakaa na watoto wako, vitaendana. Mimi hii ninasema tu example kwetu, lakini wewe mwenyewe kila baba ana namna ya kuongea na binti yake. Maanake kwa kingine baba wengine wanawafundisha mabinti wao. Unajua kijana akija akikwambia sio nakupenda, unajua kupenda ni hivi, kupenda mwanangu ni hivi. Au wengine hata hawajui maana ya kupenda ni nini. Haya, twende kwenye Biblia tuone kupenda ni nini. Haya, mnasoma, mnasaidiana na maneno maswali mengi tulikuwa tunasema kwamba hata kule nyuma tukasema kwamba maswali mengi watoto wakiwauliza wajibuni kwa kupitia maneno ya Mungu. Ukimjibu mtoto maswali mengi kwa kupitia maneno ya Mungu, anakuwa hana mahali pa kuendelea. Ukijifanya unataka kujibu kwa kisasa, kwa kisayansi ya kisasa, atakupita, maana huko hauko, utamuweza. Lakini nenda kwenye neno la Mungu, utamuweza mwanao. Hata kama atafanya tofauti, atajua kabisa baba aliniambia this is not good, mama aliniambia this is not good. Watakuja, watakuambia, ha jamani, ulituambia lakini nilifanya vibaya, naomba unisamee. Watakuja. Kwa hiyo tujue kabisa kabisa. Alafu hakuna zawadi nzuri kwa mtoto, especially watoto wadogo, hata watoto wakubwa, kama kumuona baba na mama wakipendana. Baba na mama wakipendana ni zawadi nzuri sana kwa watoto. Kuna wakati kule nyuma nilisema na sasa hivi nitasema, kuna wazazi wengine mnapenda kugombana mbele za watoto, mnapenda kulumbana mbele za watoto. Hicho ni kitu kibaya mno. Yaani hiyo huwezi kufanya mahusiano mazuri na mtoto wako kama mnagombana mbele ya watoto, ni kitu kibaya mno. Ninasemaga nende mkagombane huko kwingine kokote, hata chukua gari mkagombane nje. Kuna wengine mnagombania mbele za watoto alafu mnahagiana na kukisiana bedroom. Kwa hiyo watoto wao wanajua nyinyi watu wa kugombana tu. Sasa hebu niambie, mnawafundisha nini kwenye ndoa hapo? Nyinyi ni watu wa kugombana tu, alafu mkikisiana na kuhagiana, mnahagiana bedroom hawawaoni. Kwenye kugombana wao ndio mashahidi. Alafu mpaka mnawapa watoto kipindi cha kukaa na kuangalia ni nani wampende nani wamchukie. Hiyo ni mbaya sana, kwa sababu sisi tumepewa hii huduma ya watoto. Mungu amekubariki na watoto. Watoto ni baraka, na watoto wanapokuja na wanaifanya ndoa inakuwa na furaha. Sio kwamba baraka tena inaleta huzuni, no. Baraka inaendeleza, inaleta baraka, inaleta mafanikio, kwa sababu Mungu anapokupa mtoto ni baraka, na baraka inaendelea kufanikiwa. Najua Kashaa ananionyesha time hapa. Kwa hiyo jamani, basi mimi sitakuwa na nani. Kwa hiyo mimi nimetaka tu kusema hivyo kwamba tukae katika mkao wa kusomeka vizuri na watoto wetu, kwa sababu tunaweza tukaongea mambo ya usafi wakati sisi wenyewe, oh Lord have mercy, mtoto kuwa msafi, safisha chumba chako, akiingia chumbani kwako wewe mwenyewe unajua. Haya, mtoto fanya hivi, akifanya hivi, tuwe example, tuwe mfano. Mtoto anatuangalia, mfundishe mwanao, fanya aone. Watoto wanajifunza kuishi na watoto wenzao kwa kupitia sisi. Watoto wanajifunza kuishi na wengine kwa kupitia sisi. Wanapoona sisi tunapoishi, tunapopata vitu vya kutustress tunavihandle namna gani, wanatuona jinsi tunavyohandle. Kama wewe ni muombaji, na wanao pia watajua kwamba kuomba ndio siri, si ndio Pastor Kashaa? Kama wewe ni mnungunikaji, watajua ni kunungunika tu. Kama wewe ni kupiga makelele na kuyeli, wanajua aha, kumbe kuhandle hivi vitu ni kupiga kelele na kuyeli. Kwa hiyo sisi ni barua nzuri sana, nzuri mno kwa watoto wetu. Tujitahidi mno tuwapende watoto wetu. Tuko kwenye karne ya tofauti. Najua kuna culture, nipe dakika mbili tu Kashaa. Kuna culture. Baba haruhusiwi kuhagi mtoto, najua.
Lakini hey, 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 tuko kwenye culture tofauti. Please, kama Mungu akikurehemu, hug tu huyo mtoto, mwambie unampenda, itamuongezea kakitu humo ndani mwake kakubwa mno. Maana watoto wa kike wakihagiwa na baba yao wakaambiwa wanapendwa, hata mtoto wa kiume mwenye shida ambaye anataka kumtake advantage mwanao akija, mwanao yuko tayari kusema even my daddy love me, sina shida yoyote. Lakini ukimweka mtoto wako far away kutoka kwa, tulisoma vile vitabu, si ndio, Pastor Kashaa, za kulea mateenager. Mateenager wengi wanaoingia kwenye relationship mbaya na maboi ni wale ambao hawana relationship nzuri na wazazi wao na watoto, na baba zao, na wale wa kiume pia na mama zao. Kwa hiyo tuna kazi wazazi, tuna kazi ya kusaidia watoto wetu wasiende pabaya, na hata kama wameenda pabaya tuwarejeshe kwa upendo. Ni kwa upendo tu, upendo peke yake. Jamani, samahani nimepitiliza. Karibu karibu mtumishi Jerry.
Amen, amen, amen.
Amen.
Asante sana watumishi wa Mungu, Mchungaji Anderson Kashaa pamoja na Kansela Mama Janet Kashaa kwa kutuongoza vizuri kabisa katika sehemu ya pili ya somo la leo. Kumbuka basi title iko pale pale, ni kuimarisha mahusiano mazuri. Kwa siku ya leo subtitle yetu ilikuwa ni katika department nzima ya watoto. Tumejifunza mengi sana, tumejifunza mengi sana. Tunamshukuru sana Mungu kwa kuweza kuwaandaa pamoja ili muweze kutuweka sisi sawa. Mengi tumeyasikia na mengi najua tumejifunza, lakini uzuri wa kipindi hiki basi, kama uko katika kipindi live wakati kiko hewani kila Alhamisi saa 1 za usiku za pale Texas, yani 7 p.m. Central, unapata basi nafasi ya kuweza kuuliza maswali ama kuchangia katika yale ambayo umeweza kuyasikia katika kipindi hiki. Kila mtu katika mute kwa hivi sasa, angalia simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, yani star 6, mara moja tu utakuwa hewani. Tafadhali jitambulishe kwa jina la kwanza na swali lako ndani ya dakika 3. Anayejibu ama kuchangia naye itampa dakika 3 ili watu wengi zaidi waweze kupata nafasi ya kuchangia ama kuuliza maswali katika somo hili. Naam, zoezi hilo limeanza rasmi. Karibuni. Karibu karibu. Kama unazungumza nasikia kwa knowledge, basi usikiki. Angalia tena simu yako, alama ya nyota nambari 6, yani star 6, unaanza na hilo, itakutoa katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo. Karibu. Karibu, tuchangamkie muda. Aha, kuna swali limeingia studio hapa, ngoja niliparaphrase. Okay. Swali limekuwa address kwa Mama Kashaa. Swali nasema hivi ni kwa nini kila mtoto wa kiume anaonekana kwamba ni mtoto wa mama na mtoto wa kike ni mtoto wa baba? Nafikiri inaendana na ile pointi yako ya mwisho hapo kwamba mtoto wa kike kama hajapata haki za kutosha kwa baba yake anaweza akarubuniwa ama akahisi kama ana upungufu. So je, haiwezi kuwa wazazi wakawapenda watoto wote equally, ama basi ni utashi tu wa kibinadamu? Karibu.
Amen, amen. Kwa kweli hakuna mahali ambapo wamesema mtoto wa kike ni mtoto wa baba na mtoto wa kiume ni mtoto wa mama, lakini wanasema kisaikolojia nini? Kisaikolojia huu mvutano upo, mvutano wa mtoto wa kike kukaa karibu na baba yake na mtoto wa kiume kukaa na mama yake upo, lakini kuwapenda wote wanawapenda. Lakini mtoto wa kike anaweza kuwa wazi kuongea na baba yake kama baba yake yuko kama amemlea vizuri. Maana kuna baba wengine ni wakali, watoto wanaogopa, lakini kama wamemlea vizuri, mtoto wa kike yuko tayari kueleza kila kitu kinachomsumbua kwa baba yake more than kwa mama yake. Yani psychology, yani kisaikolojia imekaa tu hivi. Hata wachunguzi wa mambo wameona, wameandika vitabu wamesema hivyo kwamba inaonekana mtoto wa kike akiwa karibu na baba yake na akiwa baba yake ni mzuri, anamsikiliza vizuri kabisa na anaweza akamwambia vitu, watoto kama hao sio rahisi sana kutekiwa advantage. Lakini kwenye kuwapenda wote tunawapenda sawa. Hata mimi watoto wangu walikuwa very close na baba yao, Na mimi nilikuwa nasema tu haleluya kwa sababu nilijua ni nini kinatokea, kwamba watakuwa okay. Lakini sio kwamba nilikuwa siwapendi, na mimi nilikuwa na sehemu yangu kama mama, lakini kivutio kikubwa kilikuwa baba yao. Sijui kama nimemsaidia.
Amen, amen. Nafikiri umejibu vizuri kabisa kwa muuliza swali. Najua yuko kazini sasa hivi jina ya kampuni. Umeweza kupata zuri la kukufaa hapo. Wazungu wanasema opposite sex attract. Ukikumbuka ile sumaku, hasi na chanya, chanya na hasi vinaendana kwa namna hiyo. Kwa hiyo nafikiri mama amejibu katika hilo na nikushukuru sana katika hicho. Kakangu Al,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
amen, amen, amen. Amen. Nafikiri dada Winnie huyo, karibu.
Yeah, na mimi asante. Ndio, na mimi nataka niongezee tu kwamba nilisikia kutoka kwa mtumishi mmoja ambaye alikuwa anahubiri kwamba watoto wa kike na wa kiume katika moyo wao kuna nafasi ambayo kama ni wa kiume imewekwa ya kumpenda mwanamke, na kwa watoto wa kike kuna nafasi ambayo imewekwa ya kumpenda mwanaume. Kwa hiyo mara nyingi unakuta kama mtoto wa kike hajaolewa, ile nafasi inajazwa na baba yake, na kama haijazwi na baba yake itajazwa na wanaume wengine wa mitaani, labda Mungu aingilie kati. Vile vile na watoto wa kike na wa kiume vice versa, kwamba kuna sehemu ambayo imewekwa kwa ajili ya yule ambaye atakuja kuwa mke wake, ambaye atakuja kuwa mume wake. Kwa hiyo kabla hawajaolewa ile nafasi inajazwa na mama ama inajazwa na baba. Mungu awabariki.
Amen, amen, amen. Asante sana Dr. Winnie kwa kuchangia katika hicho. Naam, nakusikia hapo brother Al kutoka H Town, karibu. Okay, naona hajawa tayari, nimekusikia line yako ikiwa imefunguka hapo. Naam, tuendelee. Mtu mwingine yote angalia simu yako alama nyota nambari 6. Jina la kwanza na pale ulipo. Karibu. Kama yupo anayezungumza na sija ku acknowledge, inawezekana line yako bado imenasa katika mute. Angalia kwanza simu yako na bonyeza alama ya nyota nambari 6, star 6. Karibu. Kuna uwezekano nikaa nimepata baraka kwa kuwa muda kwa siku ya leo, nitatoa sekunde kadhaa. Amen, amen, amen. Ongeza sauti kidogo.
Amen. Mimi Senafa napiga kutoka Florida. Kwanza nashukuru Mungu kupata nafasi ya kusikiliza mahubiri yote mawili tangu last week na this week. Kwa kweli tumejifunza sana. Naomba nafikiri ni Mama Kashaa baba alikuwa amesema kuna zaburi ambayo kama uiandike wakati wa kumwambia mwana, kama kumsaidia mtoto ajikubali, ajipende, ili sijui ilikuwa ni zaburi ngapi, please.
Alikuwa 127.
127. Nashukuru. Then mimi nina swali. Kwa mfano
Mstari wa 3.
127 mstari wa 3. Amen. Tunarepea vipi relationship na hawa watoto, especially hawa kwetu ambao tumewazaa huku na malezi ni a little bit tofauti. Kama kuna anything ambacho tunaweza tukajifunza kwenye Biblia. Sijui kama unanisikia.
Samahani kidogo samahani. Hizo Zaburi hiyo nilikuwa ninasema mimi kwa ajili ya aliyosema Kashaa ilikuwa ni hiyo ya watoto ni baraka. Watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Lakini hiyo nilosema mimi ya kuwaambia watoto ni
Zaburi 138 mstari wa 14.
samahani. Hiyo ya kuwaambia watoto kwamba nimeumbwa.
Zaburi 139 mstari wa 14. Samahani.
Ile ulilosema kuandika kwenye kioo bafuni.
139 139 mstari
Wa 14.
wa 14 unasemaje? Hebu soma haraka haraka.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha.
Amen.
Amen.
Samahani, endelea.
Amen.
Samahani sana.
Amen. Basi naomba nirudie swali. Swali lilikuwa ni kwamba kama mnaweza pia mkashare labda hata baadaye mistari ambayo itakuwa inatusaidia wazazi ku repair hizo relationship na watoto, kwa sababu sometimes Kuna sehemu ambayo labda unakuta una discipline au unaona kama ana stray, hasikilizi, ni mistari mingine ambayo tunaweza tukawa tunatumia kuwasaidia watoto. Najua tunaweza tukagoogle kwenye Bible, but kama kuna ambayo nyie mmeitumia pamoja kwamba vizazi vilikuwa ni tofauti, itatusaidia sana. Kwa hiyo kama kuna uwezekano tunaweza tukachukua hizo information baadaye. Amen.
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 Amen. Asante sana Nisa kwa swali zuri kabisa hilo, na imani kabisa kwamba watumishi wameweza kulisikia, watajazia hizo nondo. Nafikiri swali limejikita katika ile sehemu ambapo mama Kashaa ulisema kwamba pamoja na kuwa discipline, but alikuwa ni mzee Kashaa katika kuwa discipline watoto, watu wa discipline kwa upendo. Kwa hivyo hivi baada ya ile farakano, kama nimekuelewa vizuri Nisa, baada ya ile farakano, baada ya ile discipline action kupita, sehemu gani ambayo unaweza ukaitumia na Biblia ikasimama na wewe kujaribisha kurepea hicho. Nimekusoma vizuri hapo mke wangu?
Yeah, Mithali 9:17.
Amen.
Sawa, tutawawekea mistari.
Amen.
Tuiweke sasa hivi.
Asante sana. Kama unayo sasa hivi unaweza ukaisoma tukainukuu hapo wenzangu studio and then tutatuma kwa kila mtu.
Okay.
Amen.
Kwa sababu kuna huo kumuonya, kuna kule usimnyime mwanao mapigo. Okay. Mithali kuna hiyo usimnyime mwanao mapigo, Kashaa anaiweka yote tayari, afu kwa sababu pia wakati mwingine ni vizuri kuwaadhibu watoto wetu na kuwaonyesha maandiko linasema wapi, kwamba kama ninakuchapa, Biblia imeniambia nisikunyime fimbo, maana nikikunyima fimbo utakuwa mjinga, lakini nikikuchapa kidogo ukaumia kidogo utaacha kuwa yaani amnyimaye mwanae nani ni ngapi Mithali umepata? Hebu kuna mtu ambaye anaweza akatusomea Mithali 29:17 haraka haraka.
Methali 19:27.
Mithali 29:17.
Methali 29 mstari wa 17.
Yes.
Nitasoma katika jina la Bwana.
Yeah.
29:17. Mrudi mwanao naye atakustarehesha, naam atakufurahisha nafsi yako.
Yes.
Amen.
Amen. Alafu kuna
Amen.
Pia Methali 13:20,
Mrudi mwanao naye atakustarehesha.
Haya, Mithali.
Methali 13:24 anasema yeye
13:24.
13:24.
Yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanawe, bali yeye ampendaye humrudi mapema.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tunawarudi watoto wetu tena kwa upendo. Tena unamwambia mtoto na kuchapa sio kwamba nakuchukia, ila nataka kuchapa ili usirudie hichi kitu. Na unajua ukimwambia mtoto nitakuchapa, hakikisha unamchapa ili asikuone kwamba unasema uongo. Ukiweka mipaka yako, boundary yako, ukisema usipoingia hii saa 4 ya usiku nitachukua funguo za gari, chukua funguo za gari. Nani boundary unaangalia kwenye simu mpaka kuanzia sasa hivi mpaka sasa hivi sitaki mtu uwepo kwenye simu, nahitaji ukae hivi. Asipofanya vile vitu unavyosema utavifanya, hakikisha unavifanya, tena unavifanya hata kama ninauma, wewe fanya, kwa sababu inamuonyesha mtoto kwamba wewe is a leader na ukisema unamaanisha. Lakini ukisema tu ukiingia saa 4 nachukua funguo za gari, hujachukua. Kesho anaingia saa 6, kesho kutwa saa 8, kwa sababu hausemi. Ukisema chukua funguo, chukua funguo kweli, hata kama itakugharimu uchelewe kazini kumpeleka shule, lakini umuonyeshe kwamba uko serious unapomwambia kwamba anatakiwa kuwahi kuwa nyumbani. Unatakiwa. Alafu pia kama nilivyosema, wanatusoma kuwa kwenye mitandao. Msimzuie mtoto kuwa kwenye mitandao wakati nyinyi wenyewe ndio mnashinda kwenye mitandao, kwa sababu wanawaona.
Lakini mkijiwekea wenyewe mpango kwamba kuanzia mpaka saa hii mpaka saa hii ni saa ya family time, hakuna mtu kugusa simu, hakuna mtu kugusa kompyuta, tunakaa chini, tunaongea, tunapeana taarifa za kazini, taarifa za shule, homework, na watoto wanakuoneni wote, na nyie mmeacha simu mmekaa. Lakini kuna wale wazazi unamwambia mtoto get out from the phone, toka kwenye simu, umekaa kwenye simu muda mrefu, na wewe mzazi tangu ameingia mtoto uko kwenye simu. Wengine mnaenda kupokea watoto, kuchukua watoto mashuleni. Hiki kitu kilikuwa kinamuumiza mtoto mmoja vibaya sana, mpaka akabidi amwambie mama yake katika mambo ya tulipokuwa tunawakanseli. Mtoto anasema, mi mama, unapokuja kunichukua kazini huko kwenye simu, hata uniulizi mimi shuleni nimefanya nini, unakaa kwenye simu mpaka nikifika nyumbani unasema teremkeni, unaendelea na simu. Hiyo ni mbaya. Ukienda kumpokea mtoto wako, weka simu chini, mjue hali mtoto wako hapo hapo, mjue hali. Kuna vitu vingine mtoto anakuambia hapo hapo unapomuingiza kwenye gari, ukifika nyumbani akwambii. Uliza wanao watakwambia. Samahani, samahani jamani, samahani.
Amen, amen, amen. Asanteni sana, asanteni sana watumishi kwa majibu hayo, na kama ambavyo ninanusa kwamba itakuwa kuna mistari mingine ya kujazia katika hilo, basi mtashare na dawati and then na sisi tutatumia nafasi hiyo kuweza kupeperusha hayo kwa wale wote ambao tutakachotumia notes zetu baada ya kipindi. Na kwa sababu ya muda, basi naomba niweke nukta nikiwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa siku ya leo, hususan wale ambao walipata nafasi ya kuweza kupenyeza maswali yao kwa siku ya leo. Swali la kwanza likiwa imetoka studio, yule ambaye alikuwa amelituma jina Kapuni, pamoja na changizo zuri ile tuliweza kulisikia kutoka kwa Dawini, swali ambalo lilijibu vile vile mtumishi wa Mungu Janet Kashaa, na swali la mwisho ambalo letwa na mke wangu Nissan kutoka pale Florida. Na katika ufafanuzi kidogo, nafikiri inaweza ikawa sawa nikisema hivi kwa manufaa zaidi ya majirani zangu pale kaskazini. Ule mstari wa kwanza umesema mrudi mtoto, lugha pale kwa maana halisi kumrudi mtoto si kumrudia kwenda kumshika mkono, bali kujaribisha kwenda kumwadhibu ama kuweza kumweka sawa katika kile. Kwa hiyo unamrudi, ndio maana yake hiyo. Kuna mtu alikuwa amesend message hapa asema kumrudi maana yake nini? Kwa hiyo nafikiri tuko pamoja katika hilo. Naam. Basi naomba sasa nimkaribishe kwa mara ya kwanza kwa siku ya leo, kama yupo katika nafasi nzuri ya kuzungumza, mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasua atatoa nasaha zake and then atatualisha kipindi kwa sala ya jioni. Karibu sana mchungaji Absalom Nasua.
Amen. Asante sana sana Brother Jerry, nami nichukue nafasi hii kulishukuru dawati zima la Bible Study chini ya dada Prisca Mungai-Mshana, wewe mwenyewe Brother Jerry, Sister Hilda Byabato-Curry na Brother Jimmy Msemo kwa kazi kubwa nzuri mnayoifanya.
Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen. Jambo la pili nimshukuru sana sana Mungu kwa ajili ya watumishi wake Mchungaji Anderson Kashaa pamoja na Mama Kashaa kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya kutufundisha juu ya kutembea au kufanya kazi na vijana. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Sitakuwa na jambo la kuongezea, lakini tutakwenda kwenye declaration yetu ya leo, ya wiki hii, ya mwezi huu. Na kama mnavyojua, declaration yetu ni kupinga roho ya ubaguzi wa rangi katika nchi ya Amerika na tulipo. Na tunapofanya declaration yetu tunasema no racism in America, no racism in your state. Kwa hiyo na mengine ambayo utaweka hapo kadiri tutakavyoongoza ni dakika moja. Kwa hiyo tuende wote kwa pamoja kusimama na madhabahu yetu ya outreach kwenda kukataa roho za kibaguzi katika maeneo mbalimbali ya kijamii. Twende tuka declare pamoja. Baba, katika jina la Yesu, umesema amri kubwa hii kukupenda wewe na kuwapenda watu wengine, majirani zetu kama nafsi zetu wenyewe.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu,
Tunasimama.
Mungu wa mbinguni, tuko mbele zako Bwana katika madhabahu ya Outreach, tukisimama na ule mstari wa neno lako unaosema mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe.
Katika
Baba, katika jina la Yesu tunapinga ubaguzi katika taifa hili la Amerika, na tunapinga ubaguzi katika state ya New Jersey. Kwa jina la Yesu, Baba wa mbinguni, tunapinga kwa mamlaka uliyotupa Bwana, tunasimama katika zamu yetu kupinga kila ubaguzi wao wote, uwe ni ubaguzi wa rangi, uwe ni ubaguzi wa kijinsia, uwe ni ubaguzi wa kielimu, uwe ni ubaguzi wao wote, tunaupinga na kukataa kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, tunaomba pendo, pendo likatuongoze, pendo likaongoze katika jamii, pendo likaongoze katika taifa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Baba, kwa sababu ni mwaminifu.
Basi kabla sijatangaza mwisho, nikumbushe saa 6 kamili tutakuwa na maombi ya dakika 7 kwenye ule mfungo wa Ezra. Tunaanza saa 6 kamili kufunga mpaka kesho saa 12 ya jioni. Kwa tutakuwa na dakika 7 za maombi saa 6 kamili usiku wa leo. Karibu sana kwenye namba prayer, na baada hapo nitoe baraka za mwisho. Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Sana sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Absalom Nasua, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, kwa nasaha zako na kuweza kuisha kipindi chetu kwa siku ya leo kwa maombi ya jioni na vile vile kutuongoza katika declaration yetu ya mwezi huu wa pili. Naam, basi kwa niaba ya dawati zima la Umoja Bible Study la Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry pamoja na brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony. Tuwashukuru wote kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo. Kumbuka basi ilikuwa ni sehemu ya pili ya somo ambalo tulikuwa tumeanza wiki jana, ilikuwa ni kuimarisha mahusiano mazuri. Wiki ya kwanza ikiwa katika ndoa, wiki hii ilikuwa katika department ya watoto, na Mungu akatujalie basi kwa pamoja nasi Alhamisi ijayo tukimalizia series hii nzuri ya kusisimua na muhimu, na safari hii basi itakuwa ni katika mkazo ule wa kifamilia. Na kuisha basi kwa kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyojia kwa ishara ya makanisa ya Umoja. Prayer line itakuwa hewani asubuhi saa 12 kwa saa za pale Texas kama kawaida. Na kumbuka basi kwa siku ya leo ule mfungo tulikuwa tuna kipindi ama niseme session ya dakika 7 kama alivyosema mchungaji, katika namba yetu ile nyingine, ile namba ya prayer line. Tunawatakia wote amani ya Bwana, tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.